Zote huwa nakuletea zile story ambazo zina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Cha kufanya ni kuendelea kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Moja ya story ambayo sasa hivi imekuwa ikitrendi sana kuhusiana na Konde Boy pamoja na Diamond Platnumz. Kumekuwa na story nyingi ambazo zina trendi zikihusiana na watu wawili hao, sababu watu wengi walitegemea juzi kwenye Wasafi Festival atapanda Konde Boy, lakini hakuweza kupanda, lakini pia hakuweza hata kutangazwa kwamba ni mmoja wa wasanii ambao wataweza kuperform kwenye tamasha la Wasafi Festival. Lakini kuna watu walisema kwamba inaweza kuwa akafanya surprise, kwa sababu unafahamu kabisa kwamba Konde Boy ni msanii ambaye aliweza kutolewa na WCB, lakini pia watu wakasema kwamba lazima afanye surprise kwa sababu atoe shukrani kwa msanii Diamond Platnumz. Kwa hiyo watapanda pale jukwani wakapiga ile kwangwaru ambayo ameweza kuimba Harmonize, ameweza kuimba na Diamond Platnumz. Hiyo tuliona kwa Diamond aliweza kupanda kwenye tamasha la Wasafi la Fiesta mwaka 2016 kama sikosei, ambako Davido aliweza kuja, lakini pia Diamond kipindi hiko alikuwa na ugomvi na Clouds, lakini Diamond akaweza kumpa support Davido kwenye tamasha hilo, akapanda naye akapiga ile nyimbo ya Number One remix ambayo aliweza kuimba na msanii Davido. So kwa upande wa Harmonize watu walitegemea kuona hivyo kwamba Harmonize atakuja pale na akapanda akaimba Kwangwaru ambayo ameweza kuimba na Diamond Platnumz hata kama ameondoka WCB. Lakini pia akiachana hivyo, watu walitegemea kwamba kwa Harmonize lazima atatoa shukurani tu yoyote ambayo itaweza kuonyesha upendo kwamba hana tatizo na Diamond, lakini pia anamshukuru Diamond kwa sababu nafahamu kabisa kwamba Diamond ni msanii ambaye ameweza kumtambulisha kwetu sisi Harmonize na kumfanya awe Harmonize sasa hivi. So angetakiwa afanye hivyo, watu walisema hivyo. So ila kwa upande wa Harmonize kufanya hivyo kwa sababu za ambazo hadi sasa hivi hakuna mtu ambaye anafahamu kwa nini Harmonize kuonekana kwenye jukwaa la Wasafi Festival. Lakini baada ya kuisha tamasha hilo, Babu Tale ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz aliweza kuandika caption kupitia mtandao wa Instagram akasema kwamba usitufananishe WCB na mpuuzi yeyote ambaye yupo huko pembeni. Watu wakajiuliza ni nini ambacho amekimaanisha Babu Tale hapa. Watu wa baadhi ya comment akasema kwamba hapa anatajwa Konde Boy kwa sababu watu wamekuwa wakimfananisha Konde Boy na Diamond. Sasa wamejaribu kuchukua zile comment za watu wakaona kabisa kwamba hapa mtu ambaye anazungumziwa ni Konde Boy kwa sababu Konde Boy anafananishwa na Diamond, na sasa hivi nafahamu kabisa kwamba kuna design kama beef fulani hivi ambayo inaendelea kati ya Konde Boy na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Babu Tale amesema kwamba watu ambao wanafananisha ama wanamfananisha Diamond na Harmonize wasimfananishe kabisa kwa sababu ile ni level nyingine kabisa ya muziki. So hizo ndo story ambazo zimekuwa zikitrend, kila mtu anaongea la kwake, lakini pia kwa upande wako wewe niachie comment kwenye comment section, niambie kwa hiki kitu ambacho kinazidi kutrend. Je, unahisi kwamba Konde Boy anaweza kufananishwa na Diamond? Kwa sababu kila mtu anafahamu kile ambacho kilikuwa kimefanyika pale Wasafi Festival ambako Diamond aliweza kufanya kitu kikubwa sana, lakini pia watu walitegemea kumuona Konde Boy, lakini Konde Boy hakuonekana. Lakini baadhi ya watu walisema kwamba Konde Boy alikuwa backstage. Sasa ni kweli ama sio kweli? Hakuna mtu ambaye anafahamu, kwa sababu mimi mwenyewe sikuweza kwenda pale ama sikuweza kuonekana kwenye ama kwenda kwenye ile backstage ambako unaweza kukutana na wasanii hivi na hii, yani unaonana hivi ana kwa ana. Kwa hiyo sikuweza kupata bahati hiyo kumuona Konde Boy, lakini kuna watu baadhi wanasema kwamba backstage alikuwepo Konde Boy, lakini ratiba yeye ya kupanda haikuwepo, lakini aliweza kutoa support. Lakini pia watu wanasema kwamba hata angepanda pale basi asingekuwa na vibe kama ile ambazo yeye anatarajia. Lakini mimi naona kabisa kwamba angepanda lazima kuna kitu kingeongezeka, sababu nafahamu kabisa hakuna mtu ambaye alitegemea kumuona Konde Boy, lakini angepanda pale vibe lingekuwa zito kama vile wanavyosema kwamba bara lilikuwa zito kweli kweli. Lakini ukiachana hivyo tu kwamba tamasha la Wasafi Festival limeweka historia mpya kwa sababu limejaza watu wengi, yani kwa kukadiria tunaweza kusema kwamba zaidi ya watu milioni 1 na laki kadhaa watu wameweza kufika pale. Lakini kama uliweza kupata bahati ya kuona zile video ambazo zimetrend pale, unaona kabisa watu ni wengi, huwezi kufikiria kama watu wangejaa kama vile ambavyo wamejaa. So hizo ndo story ambazo kwa siku leo nimeamua kusanua. Cha kufanya ni kuendelea kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.